Eti kuna mama mmoja kapoteza kondoo zake, uliziona?
Asante, asante. Karibu baba, karibu. Mama utamwelezea papa.
Ase kama kuko mama mwalipoteza kondoo zake, kama ulizionako.
Asante.
Hakuna mama mwenye anaweza chunga kondoo.
Karibu baba, karibu. Karibu sana. Ndio, elezea sasa papa.
Basi kama uliona kondoo za mama, ni kondoo za mama, mama alipoteza kondoo zake, kama uliziona.
Mama gani? Niulize.
Tuambie.
Ananiuliza mama alipoteza kondoo zake, eske sikuziona? Sijue ni mama gani na sijue kondoo gani.
Huu kweli umekuwa kama mchezo na tumecheka, tumefurahi, lakini kuna somo pia. Ni kwamba katika kundi tunazoziongoza kuna wakati unaweza kutoa ujumbe, lakini kila mmoja anausikia kwa namna yake. Kila mtu anasikia ujumbe kwa namna yake. Nataka kusema nini? Ni kwamba kuna matatizo yanayoambatana na mawasiliano hata katika maandalizi ya kupanga kazi. Mnapanga tutafanya hiki, kumbe mtu alisikia namna yake. Ile ambayo walieleza ni tekste gani? Katika kanisa la Mikeno kulikuwa mama mmoja, jina lake nani? Huyo ambaye amesema ya mwisho alisema jina ya Miriamu. Na kanisa la Mikeno iligeuka kanisa ya CBCA. Alikuwa mjane, muombaji, mwenye kondoo nyingi. Kwa kweli tunashukuru kondoo hayo imefika kwa mwisho. Neno kondoo imefika mwisho. Kila mara alikumbuka kuleta malimbuko na moja ya kumi kanisani. Ile ilionekana ilishaishiriria kule. Siku moja wizi walifika kupora kondoo zote na kukidinapewa wafanyakazi wawili, nayo ilishafichama. Alipofika kumwelezea mchungaji wa kanisa, huyo akamwambia waombe Mungu afanye muujiza, kondoo na watumishi warudishwe kabla ya mutation yake. Juu mseme kama unakwama mutation. Basi muujiza basi hata Mungu atusaidie ufanyike na si ya kuwa mite. Si ile ndio ilikuwa habari. Mama Odette, ile ndio ulisikia? Haukusikia ile. Na hii wachungaji wapendwa, tungefahamu kwamba kuna matatizo yanayotokana na ile tunaita les rumeurs. Na hii haingelikupandisha tasio wewe kama kiongozi useme aseme fulani ndio amesema hiki. Tujifunze kufanya nini? Kuchunguza maneno haya yanatokea wapi. Hivi tufanye angalisho, wandugu wapenzi, na kila mtu achunguze namna gani anavyozungumza na wale wanaomzunguka, na pia tufanye angalisho na message tunazozipokea. Mungu awabariki.